Habari na hujambo, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo ya Julai 30, 2024 kutokea nchini Tanzania. Na moja kwa moja nakamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika migomo kufumua mifumo ya kodi, Rais Samia kuunda kamati maalum ya maboresho baada ya wafanyabiashara kutema nyongo, wakumbusha akaunti zao zilizofungwa na hela kuchotwa. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Mwananchi. Othman, serikali haina ajira, vijana msijidanganye. Dr. Nchimbi awatisha Bashe. Dr. Jafo zigo la korosho ghafi. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili. Mikataba mibovu inavyotafuna fedha za umma. Kinana ajiuzuru CCM, ahitimisha safari ya kisiasa. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Serikali yatangaza neema watumishi wa sekta ya afya. Neema gani ambayo serikali imetangaza? Jipatie nakala ya Mwananchi asubuhi hii ya leo uweze kupitia kile kilichoandikwa hapo. Nakamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Nipashe, kutazama kile kilichoandikwa kwenye kurasa za mbele. Gazeti hili limeandika kilio cha sikika, kamati kuundwa kuchunguza malalamiko ya kodi kwa wafanyabiashara. Umi aanika sababu ya uhaba mkubwa watumishi afya vijijini. Kinana ajiuzulu uongozi CCM, Samia aridhia. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Utekaji wageuzwa kuwa kipato, Nchimbi awananga wapinzani kukejeli CCM, adaiwa kumnyonga mwanaye na kumkata viungo vyake. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 19 ya gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Zanzibar Leo, kutazama na kuangazia kile kilichoandikwa hapa kutokea visiwani Zanzibar. Gazeti hili limeandika Dr. Samia, ukuaji wa uchumi unaridhisha, sekta binafsi kichocheo cha uchumi, Dr. Mwinyi. Comrade Kinana ang'atuka CCM, kesi ya ujenzi wa barabara Chake Wete hairidhishi. Haya ni maneno ya Hemedi, na kutaka kufahamu zaidi jipatie nakala hii ya Zanzibar Leo nenda katika kurasa ya 3. Habari hii imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Habari Leo asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika Samia ataja fursa kukuza uchumi, azindua mkakati mapinduzi kidijiti, mfumo wa kodi kupitiwa. TNBC yatoa maazimio 7, Dkt. Mwinyi amsifu kukuza uchumi. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Mkopo TADB juu asilimia 38 miezi 6. Mradi wa TAZA kuleta neema ya umeme Afrika. CCM yaagiza pembejeo zipatikane kwa wakati. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Kinana ajiuzuru CCM, Tanzania yapata mwekezaji mradi mkubwa wa chuma. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 18 ya gazeti hili la Habari Leo. Na kamata gazeti lingine kutazama pia kile kilichoandikwa hapo. Gazeti Majira asubuhi hii ya mbele kwenye kurasa hii limeandika Rais Samia awakonga nyoyo wafanyabiashara. Ni baada ya kutangaza kuunda kamati itakayochunguza kubaini changamoto za utekelezaji wa sera, sheria katika mifumo ya kodi kwa wafanyabiashara wenyewe wafunguka waanika kero. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Majira. Mradi wa TAZA kuunganisha umeme Afrika, Biteko aweka jiwe la msingi. Ajali ya ua mtalii ya jeruhi 6 mbuga ya Serengeti. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 3. Mwenyekiti jimbo Chadema atimkia CCM. Nchimbi atoa maagizo kwa mawaziri sakata la korosho. Ukitaka kufahamu zaidi pia jipatie nakala hii ya Majira, nenda katika kurasa ya 4. Daktari Samia amkubalia Kinana kujihuzuru. Mkuba aweka mikakati ya kuleta mabadiliko TLS endapo atachaguliwa. Ukraine yaendelea kuyalenga maeneo ya Urusi. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 19 ya gazeti hili la Majira. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Uhuru asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika vipaumbele vya kimkakati Rais Samia avitaja katika kikao cha Baraza la Taifa la Biashara, asema serikali imejipanga kwa utekelezaji, asema serikali imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya kielelezo ukiwemo ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Nondo za Rais Samia zafurahisha upinzani, mradi mkubwa kuiunganisha Afrika waja. Katungu mkuu mpya jeshi la magereza. CCM yaeleza ujenzi kongani ya viwanda. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwanahabari, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye kurasa za mbele. Gazeti hili limeandika Morogoro wamsubiri Rais Samia kwa hamu, ni katika ziara yake ya kikazi itakayoanza Agasti 2, 2024 hadi 6 mwaka huu. Wasema maendeleo yanapatikana kwa kasi nchini yanayotokana na uchapakazi wake. CP Jeremia Katungu, mkuu mpya wa jeshi la magereza. Dr. Biteko ataka wakandarasi wazembe wachukuliwe hatua. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwanahabari. Kinana aandika barua ya kuiachia ngazi CCM, mwenyekiti aridhia. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Mwanahabari asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Dira ya Mtanzania. Gazeti hili asubuhi ya leo limeandika Rais Samia aridhia Kinana kujiuzuru. Ni kweli nilipokuomba utusaidie kwa nafasi maalum mwenyekiti, nilikuahidi utakaa muda mfupi kama ulivyoomba, na kweli nilipenda uendelee kutusaidia, lakini kwa kuwa umeomba sana na ahadi ni deni, nalazimika kwa moyo mzito kuridhia kujiuzuru kwako. Habari kamili imepatikana katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Dira ya Mtanzania. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwanaspoti, kutazama na kupitia kile kilichoandikwa hapa kwenye upande wa michezo asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika Nabi Yanga ni balaa, atoa angalizo Chivaviro asimlia. Olimpiki Mlugu basi tena, Simba yapata akili mpya kuwa surprise Yanga wadhibiti kila kona. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Na mimi kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania.